Vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote atakayemuasi Mola wake. Amma maudhuu khutbatina alyawma, innana sanaishi alyawma ma'a kabirin min alkibar wa ma'a nabiyyin min anbiya'i llah min uli alazmi alkhamsa. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo, tutaishi na mkubwa katika wakubwa, tutaishi na nabii miongoni mwa manabii, nabii ambaye yumo katika lillahi rabbil alamin ya Rabb kafani fakhran an akuna laka abda wa kafani izzan an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan watihan وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote atakayemuasi Mola wake. Amma maudhuu khutbatina alyawma, innana sanaishi alyawma ma'a kabirin min alkibar wa ma'a nabiyyin min anbiya'i llah min uli alazmi alkhamsa.
Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, tutaishi na mkubwa katika wakubwa, tutaishi na nabii miongoni mwa manabii, nabii ambaye yumo katika manabii watano waliopata misukosuko, ulul azmi al-khamsa. Ijumaa zilizopita tukasema Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawa ndio wanaitwa ulul azmi, mitume waliopata misukosuko kuliko wenzao, waliofanya kazi ya ziada kuliko wenzao. Nuh tumeshampata kumsikia. Ama Ibrahim kanda wake upo juu ya mimbari hii, kama si mwaka jana itakuwa mwaka juzi. Ama Muhammad Ijumaa tano tumepata kumzungumza katika mimbari hii. Leo tutaishi na Musa alayhi salam. Akhbari zake ni nzito. Kuna Musa na Firaun, kuna Musa na Qarun, kuna Musa na Nabii Khidri, kuna Musa na kisima cha Madian, Musa na wana wa Israel. Tayari tumeshapata kuzungumza juu ya mimbari hii. Ukivuta mkanda ule na mkanda huu utapata picha kamili. Ama siku ya leo, ndugu Waislamu, tutazungumzia Musa kabla ya kupewa utume, tokea kuzaliwa kwake mpaka anafikia kuwa mtu mzima. Kabla sijaingia katika maudhui yangu moja kwa moja, tupate kujua baadhi za fadhila za nabii huyu. Innahu an-nabiyyu alladhi anzala Allahu alayhi kitaba. Kumbuka ni miongoni mwa mitume wachache kabisa walioteremshiwa kitabu. Si wote waliopewa kitabu, lakini Musa naye ni yumo katika waliopewa kitabu. Innahu an-nabiyyu alladhi istafahu Allahu lirisalatihi, ndiye nabii ambaye Allah amemwambia nimekuchagua rasmi kwa ajili ya kufikisha ujumbe wangu. Innahu an-nabiyyu alladhi qala lahu rabbuhu inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ameambiwa nakukabidhi bendera ya ujumbe, uwe miongoni mwa wenye kunishukuru na uikamate vizuri. Katika suratu Taha akaambiwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekuchagua Musa, tega masikio upate kujua wahi unayokuteremkia. Ni nabii ambaye Allah amezungumza naye live kuliko manabii wote. Allah anasema wakallama Allahu Musa taklima, na amezungumza Mwenyezi Mungu na nabii wake Musa maneno yaliyo mengi, na Musa akawa anatamba na hilo. Ni mara chache analetewa Jibril amfikishie ujumbe, lakini mara nyingi alikuwa anaitwa katika mlima wa Sinai, anasikia sauti ya bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Ndiyo nabii ambaye aliambiwa Mtume Muhammad, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Kumbuka katika kitabu ewe Muhammad akhbari za Musa, hakika yake alikuwa nabii mwenye ikhlasi za hali ya juu na alikuwa mjumbe aliye rasmi kabisa. Musa ndio nabii ambaye Allah amemwambia qad utita su'laka ya Musa, tayari maombi yako yote nimeyakubali ewe Musa. Pale aliposema ulimi wangu una uzito, sina ufasaha wa kufikisha ujumbe wako, namwomba ndugu yangu wa mama mmoja Harun anisaidie katika ujumbe, na Allah amekuwa mwenye kuitika kila anachoomba. Musa ndiyo nabii ambaye ameambiwa na Allah katika suratu Safat, salamun ala Musa wa Harun, amani zishuke juu ya Musa na ndugu yake Harun. Na akathibitisha uumini wao pale aliposema innahuma min ibadina almu'minin, hakika wote wawili ni katika waja wetu wenye imani kamili. Haikuishia hapo, hakuna nabii ndani ya Qur'ani ambaye Allah kamwambia ninakupenda zaidi ya Musa alayhi salam.
Nimejaribu kupekua Qur'ani yote, ni nani aliambiwa na Allah nakupenda? Nimemkuta Musa peke yake. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na nimekuletea mapenzi yangu juu yako. Walitusnaa ala aini, na nimejalia upendeze katika macho ya watu, na mapenzi yangu nimeyashusha juu yako. Musa, sisi kama ummati Muhammad, ihsani aliyotufanyia hatutakiwi kabisa kusahau. Mtume alipokwenda usiku wa Mi'raj akamkuta Musa katika mbingu ya sita. Sikiliza hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 349. 349 hadithi nambari al-Imamu al-Bukhari anasema Mtume alipofika mbingu ya sita akakutana na Musa, wakakumbatiana na kusalimiana. Mtume alipoondoka Musa akadondosha kilio. Kipi kinakuuliza? Nabiyun bu'itha min ba'di yadkhulu ummatuhu aktharu mimma yadkhulu ummati aljanna. Kinachoniliza ni nabii mdogo, ni mtoto mdogo kwangu, na cha ajabu ametumwa baada yangu, lakini amepewa chansi katika manabii wote. Wale waliopewa nafasi nyingi ya kuingia peponi ni umma wake yeye peke yake. Hii inaniliza mimi Musa. Alipokwenda kwa Allah Muhammad mbingu ya saba akakabidhiwa sala 50. Aliporudi Musa akamuuliza, kipi kilichojiri baina yako na baina ya Mola wako? Anasema amenikabidhi ujumbe wa sala 50. Musa ndiyo aliyosimama kidete na mtume na kumshauri, hali ya kuwa wapo mbingu ya saba, wako mbingu ya sita. Anamwambia rudi kwa Mola wako, fasalhu takhfif, mwambie kufanyie wepesi. Mimi najua wanadamu ni madhaifu, sala 50 watakwenda motoni wote, hakuna atakayetekeleza. Mimi wamenisumbua wana wa Israeli katika ibada, rudi kwa Mungu, hakika yake ni mkarimu. Muhammad anapanda tena mbingu ya saba, anaomba takhfifu, anapunguziwa, anarudi. Musa anamwambia bado hazitoshi, nenda tena, mpaka zikafika sala 5. Kwa ihsani za nani? Za Musa alayhi salam. Hatutakiwi kama Waislamu kusahau ihsani kama hiyo. Ndugu Waislamu, taarifu ya Musa kwa ikhtisari, anaitwa Musa ibnu Imran ibnu Qahif ibnu Azir ibnu Lawi ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim alayhim salam. Na kalimatu Musa kalimatun abraniya, neno la Musa ni neno la Kiabrania, maana yake almau washajar, maji na mti, ndio maana ya Musa. Mu Kiabrania maji, sa Kiabrania mti, Musa maji na mti, hii ndio Kiabrania. Na Waabrania wameitwa Waabrania kwa sababu abarul bahra, wameuvuka bahari. Kile kitendo cha kuvuka bahari na Musa, wakafika mpaka upande wa pili wa bahari, wakaitwa al-Abraniyun wa Abrania. Ndugu Waislamu, hunabii huyu babake anaitwa Imran, mama yake anaitwa Yukabid. Laqad dhakarahu Allahu ta'ala fi al-Qur'ani al-Karim fi mawadhi'in kathiratin jidda. Ndiyo nabii aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa wingi kabisa kuliko hata manabii wote. Angalia, Musa ametajwa ndani ya Qur'ani jina lake mara 136. Kisa chake kimetajwa katika sura 34, na hakuna nabii aliyezungumzwa ndani ya Qur'ani kwa wingi kabisa kama Musa alayhi salam. Tuingie katika suratu Al-Qasas tupate Allah anapozungumzia mazazi yake tokea anazaliwa kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Tasim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a Yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Mtume Muhammad anaambiwa tunakusomea akhbari za Musa na Firauni kwa uhakika kabisa, na yatosha kuwa mazingatio kwa wale wenye imani katika umati wako. Hakika ya Firauni ala fil ardhi, alichupa mipaka, alitakabari vya kutosha katika ardhi. Wajaala ahlaha shia, akawagawanya wa Misri katika makundi na kuwafanya wote kuwa watumishi wake. Yastadhifu taifatan minhum, wengine anawadhalilisha kwa sababu ya unyonge wao. Yudhabihu abnaahum, anawachinja watoto wote wa kiume. Wayastahyi nisaahum, na kuwaacha watoto wa kike. Innahu kana min almufsidin, hakika Firauni ni miongoni mwa wafisadi walio wakubwa kabisa. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi, nami nataka kuwafanyia ihsani wale, nataka kuwakomboa wale walionyanyaswa katika ardhi, madhaifu katika ardhi. Wanajalahum aimma, na nataka kuwajalia kuwa viongozi katika ardhi. Wanajalahum alwarithin, na nitawajalia kuwa warithi katika ardhi. Wanumakkina lahum fil ardi, na nitawamakanisha katika ardhi. Wanuria firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, na nitamuonyesha Firauni na Haman. Haman ni waziri mkuu wa Firauni, kutokana na yale waliokuwa wakiyatahadhari. Ndugu Waislam, Al-Imamu At-Tabari katika kitabu chake Tarikhu At-Tabari mjaladi wa kwanza ukurasa 338 hadi 339 anaelezea akhbari alizozipokea kwa Ibnu Abbas na Ibnu Mas'ud na baadhi ya masahaba ya kwamba Firauni mmoja katika masiku aliota ndoto, moto umetokea Baitul Maqdis Palestine, umekuja mpaka Misri ukaunguza majumba yote ya Wamisri na kuangamiza wote kasoro Waisraeli walikuwa wanaishi katika nchi hiyo. Firauni alipoamka asubuhi alichanganyikiwa. Fajamaa Firaunu alkahana wasahara, kawakusanya mabingwa wote, wachawi, wapiga ramli, na akawaambia ndoto aliyoota. Wote wakamwambia ndoto hii ina maana atazaliwa mtoto mwenye asili ya Kiisraeli katika nchi hii ya Misri, na ndiye mtoto huyu atakuwa sababu ya ufalme wako kuwa kuteketea. Firaun akachanganyikiwa. Fa asdara qararan, akatuma amri wanawake wote wajawazito wafuatiliwe, kila atakayezaa mtoto wa kiume anachinjwa, kila atakayezaa mtoto wa kike anaachiwa. Ikawa inakwenda kila nyumba kumi anamweka mtu mmoja anafuatilia wajawazito wote, wamedhibitiwa katika faili la Firauni. Mpaka wa Misri walikwenda kwa Firauni na kumwambia, hakika sisi tunaendelea kuzeeka, hakuna wa kuitumikia tena taifa, na wewe watoto wadogo wote unawachinja, nani atakayekuwa taifa wa baadaye? Tunaomba hili swala ulitazame tena upya. Akakaa na akaona ni kweli, huwezi kumkuta mtoto wa kiume akitembea barabarani, watu wote watu wazima na vijana. Kashaambiwa atazaliwa miaka hii ya sasa mtoto wa kiume katika nchi hii ya Misri. Ndipo akakubali ushauri wa Misri, akawa mwaka mmoja ni mwaka wa msamaha, mwaka wa pili ndio mwaka wa kusimamisha zoezi. Fawulida Harun alayhi salam fi ami almusamaha. Harun Akazaliwa katika mwaka wa msamaha, akaokoka. Harun na Musa mama mmoja baba tofauti. Mwaka wa pili mama wa Musa akahisi kuwa mjamzito. Tokea anabeba ujauzito akawa roho iko mkononi na presha iko juu, ana wasiwasi kama atakuja kuwa mtoto wa kiume itakuwaje? Watu wakaanza kumdhibiti kwamba nyumba fulani kuna mjamzito. Mama wa Musa alayhi salam mapema mno akaamua kutengeneza sanduku, kwa kuwa nyumba yake ilikuwa karibu na mto wa Naili. Katengeneza sanduku, akaidhibiti na kamba iliyo ndefu, akawa sanduku anaiachia baharini na ncha yake ameikamata mkononi, anamwandaa kwa ajili ya mtoto wake kama atakuja kuwa mtoto wa kiume. Ndugu Waislamu, alipojifungua mama wa Nabii Musa na kukuta mtoto ni mtoto wa kiume, akawa anamnyenyesha, akihisi hodi anamtumbukiza katika sanduku na kulisukuma kwenye maji. Ikaja wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmiliki wa ulimwengu, mahakama ya mbingu ya saba ikatoa amri aende mama wa Musa akaambiwe, wa auhaina ila ummi Musa an ardiihi, tukampelekea wahi mamake Musa, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu wa aina yoyote, mnyenyeshe mtoto wako ukiwa salama salmini, mimi ninakupa guarantee. Fikiria, guarantee anatoa mmiliki wa ulimwengu huu. Ulama wanasema wahi anateremshiwa mtu aliyekuwa nabii. Ina maana mama wa Musa kapelekwa wahi, yeye ni nabii. Lakini wakatafsiri neno la wahi pale wakasema si Jibril kaenda kazungumza naye kama alivyozungumza na mtoto wake Musa au alivyozungumza na Muhammad na Ibrahim na wengine, bali aliletewa ilham. Ilham aliletewa, usio na wasiwasi, mnyenyeshe mtoto huyu. Fa idha khifti alaihi, ukiwa hujiamini unamhofia huyu mtoto, maana roho ya mama inajulikana, kampa uhuru. Faalqihi fil yammi, basi mtumbukize ndani ya maji. Wala takhafi, wala usikhofu, wala tahzani, wala usiwe na huzuni. Inna radduhu ilaiki, huyu mtoto tutamrejesha kwako. Wajailuhu minal mursalin, na tutamjaalia kuwa miongoni mwa mitume. Ulamau lbalagha wanasema, wanawachuoni wa balagha, fi hadhihi alayati alkarima, aya moja imekusanya mambo kadhaa. Ndani ya aya hii fihi khabarani, kuna habari mbili, wa amrani, na amri mbili, wa nahyani, na katazo mbili, wa bisharatani, na bishara mbili, ndani ya aya moja. Wa auhaina ila ummi Musa, habari ya kwanza tukampelekea wahi mama wa Nabii Musa, an ardiihi, amri ya kwanza mnyenyeshe. Fa idha khifti alaihi, habari ya pili, kama utahofia, una wasiwasi katika kukaa naye nyumbani kwako na kumnyonyesha, faalqihi fil yammi, amri ya pili. Wala takhafi, katazo ya kwanza usio na hofu. Wala tahzani, katazo la pili usio na huzuni. Bishara ya kwanza, inna radduhu ilaiki, tutamrejesha kwako. Wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia kuwa miongoni mwa mitume. Kashindwa kujiamini mama wa Musa, kamwandaa mtoto akiwa mchanga, akamfunika na mavazi vizuri, akamtia katika sanduku na kumwachia baharini. Allahu akbar. Katika Suratu Taha 77 hadi 79 Allah anamwambia Musa, walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika tumekufanyia ihsani kwa mara ya pili. Idh auhaina ila ummika ma yuha, pale tulipompelekea mama yako wahi na tukamwambia aniqdhi fihi fi tabuti faqdhi fihi fi lyammi falyulqihi lyammu bisahili yakhudhhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini. Kaambiwa tia katika sanduku, mwache. Nataka niwaonyeshe walimwengu mimi peke yangu ndio bingwa, hakuna kinachonishinda. Amri yangu kun fayakun. Huyu mtoto usipate gharama, atakwenda kulelewa na huyu huyu anayemtafuta.
Firauni anamtafuta, sio mimi, nampelekea mzima mzima nyumbani kwake na nitampa ulinzi, hatoweza kumfanya chochote. Hebu zingatia kwamba Mungu ndio bingwa, asikutishe mtu yoyote katika ulimwengu. Mama Musa alipoambiwa si kwamba mtie baharini, mimi ninakwenda kumuhifadhi sehemu, naiamrisha bahari kiumbe na naiambia mpeleke Musa mpaka katika kasri ya Firaun. Kama mama lazima kidogo uwe na hofu. Mama wa Musa akachanganyikiwa kusikia mtoto mwenyewe anapelekwa kwa nani? Kwa Firaun. Akamtuma dada yake Musa akamwambia, hebu isindikize hii sanduku kwa jicho na sikujue mtu. Waqalat li ukhtihi qussih fabasurat bihi an junub wa hum la yash'urun. Na mama Musa akamwambia dada yake Musa, isindikize, angalia ndugu yako sanduku lake litadondokea wapi. Fabasurat bihi an junub ay an bu'din. Wanawachuoni wanasema janaba haikuitwa janaba isipokuwa mwenye janaba anakuwa mbali na baadhi za ibada, na ndio maana Allah akasema an junub, yani an bu'din, alikuwa akisindikiza kwa mbali, watu hawajui kwamba huyu anafuatilia hii sanduku. Na wallahi ikafika karibia na nyumba ya Firaun. Wafanyakazi wa Firauni wakachukua kwa jinsi anavyoogopeka, ndiyo Mungu wa Wamisri, wakapeleka mzima mzima kwa yule mama Asia bintu Muzahim, mke wa Firaun, mama mcha Mungu, mama mwenye imani za hali ya juu, mama aliyesifiwa ndani ya Qur'ani katika sehemu mbalimbali. Firauni, kumbuka, yupo kwenye hekalu lake, watu wanamsujudia, anawadanganya, nitawatimizia mambo yenu. Mama mwenye nyumba anapokea sanduku, kitendo cha kufungua tu Allah akasema nikamjaza mapenzi, ghafla akatokea kumpenda yule mtoto. Firauni anarudi anaambiwa kaokotwa mtoto wa kiume na wafanyakazi wetu, na hivi sasa huyu hapo mtazame. Alipomwona tu akatoka na upanga, akasema huyu ndio atakayenimaliza mimi. Lakini mke wake akamwambia, waqalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li walak, akasema huyu mwache awe kiburudisho la jicho langu mimi na jicho lako, la taktuluhu, msimuue, asa an yanfa'ana, huenda akatufaa huyu mtoto, au natakhidhahu walada, au tukamfanya kuwa mtoto. Si hatuna mtoto bwana. Wahum la yash'urun, Allah akasema hali ya kuwa hawajui kinachoendelea. Firaun akatulizwa na mke wake. Wafasiri wa Qur'ani wanasema alimwambia mke wake, atakuwa kiburudisho cha jicho lako wewe, sio kwangu mimi, mimi ni adui huyu. Kama kahisi vile. Ikabidi atulizwe na mke wake, na akamwambia huyu mtoto akatokea mbali, wapiga ramli wamekwambia atazaliwa hapa Misri, hii sanduku limeokotwa mbali. Mwanamke anaonekana kamzaa, hana uwezo wa kumlea mtoto, kamtupa, basi ndio amekuwa bahati yangu mimi. Allah anasema nikawapumbaza, wakakubali kumlea Musa. Musa anakula protein katika nyumba ya Firaun. Mama mtu sasa anataka kumlea mtoto. Walikusanywa wanawake wote wajawazito waliojifungua ambao watoto wao wameuawa wa kiume, au wale waliojifungua watoto wa kike, walipangwa foleni. Mke wa Firaun anasema yoyote ambaye mtoto huyu atakubali ziwa lake atapata zawadi nono. Washakubaliana yeye na mumewe awe mtoto wao. Mtamlea vipi? Maziwa ya nido hakuna, maziwa ya chupa hakuna, mtamlea vipi? Lazima apate maziwa ya mama. Allahu akbar! Ndugu Waislamu, mtoto wanawake wote waliletwa, kila mwanamke akipewa ziwa lake anakataa. Kumbe mahakama ya mbingu ya saba imetoa amri kwamba Musa, haram kukubali ziwa lolote zaidi ya mama yako. Waharamna alaihi almaradhi'a min qablu, tukamharamishia wanawake wote maziwa yao. Yani Mungu anasema mimi ndo nimemharamisha Musa kukubali kunyonya ziwa la mwanamke yote. Ana hikma yake Mwenyezi Mungu. Dada wa Musa alipoona maaskari kila siku wanatoka na kutafuta mjamzito mwingine au mwanamke mwingine ambaye bado hajajaribu.